Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Nianze kwa kuwapongeza Dar es Salaam Young Africans. Ya kiukweli wamepambana. Tumeona kwa mara ya kwanza katika historia ya klabu yao ya Young Africans wamefika hatua ya nusu fainali katika kombe la shirikisho. Hii ni hatua kubwa sana, ni hatua kubwa sana kwa sababu kombe la shirikisho ambao kama ninavyofahamu ndio kombe la ukubwa kwa la pili kwa ukubwa katika makombe kwa ngazi ya vilabu barani Afrika, ukiacha lile la ligi ya mabingwa Afrika. Ya, kwa hiyo Yanga wameingia nusu fainali. Juzi tuliona mechi yao pale uwanja wa Benjamin Mkapa dhidi ya Rivers. Ya, na nilisema awali kama mpenzi mtazamaji ulikuwa uliangalia clip ambazo zilizopita kwamba mechi hii ya marudiano dhidi ya Rivers haitakuwa mechi nyepesi kutokana na kwamba Rivers hawana cha kupoteza. Na kweli tumeona mechi ilikuwa ngumu, Yanga alishinda away goli 2, Fiston Makalala Mayele, lakini juzi wameshindwa kuscore, mechi imeisha bila bila. Na kwa hiyo Yanga zile ndio nilisema ile amani kibindoni, ile magoli mawili kuwa nayo ndio mwapeleka katika semi finals. Ya, kwa sababu kwa hiyo hicho ni kitu cha kujivunia. Sasa tunatakiwa tujiulize sasa hivi Yanga anafika nusu finali. Sasa sisi kama wadau wa mpira, sisi kama serikali, wadau wa serikali, wadau wote wa michezo TFF waweke sasa mipango ya kuhakikisha Young Africans inaingia katika fainali na hatimaye kutoa kombe. Yaani hicho ndio kitu cha msingi ambacho sisi kama Watanzania nataka tuunganishe nguvu zetu pamoja na kuona tunawasaidiaje. Na nimependa leo, nimekuwa nasoma somewhere nikapita nikaona Rais Samia amewapongeza Yanga na amewapa maagizo, akamwambia yuko pamoja nao na hiyo bonus kashaboresha, alisema kuanzia nusu finali tutakuwa tunatoa goli milioni 10, na akawaambia sasa hivi sasa ndio wakati wa kudhihirisha kwamba Tanzania tunaweza, kuhakikisha kwamba wasibweteke kwamba wameingia nusu finali, wasijione wao ni bora kuliko klabu nyingine, waingie finali na mwisho wa siku ni waweze kuchukua kombe. Hiyo ndio itawapa heshima zaidi. Ya, kwa hiyo niwapongeze Yanga. Kwa hiyo wadau wote kuanzia viongozi wa serikali, viongozi wenyewe wa klabu ya Young Africans, wanachama, wapenzi na wakereketo wa klabu yao, na vile vile sisi kama Watanzania kwa ujumla tuwasupport Yanga. Kiukweli wamejitahidi. Kwa hiyo tuwasupport ili waweze kufikia lengo na hatimaye Tanzania kutoka kimasomaso. Na naamini wanaweza, kwa sababu hizi wataenda kucheza tarehe 10, wanaanzia hapa mechi na Marumo Gallants. Sio timu ya kutisha sana, lakini ni timu ya kutisha, tusiibeze. Lakini ukiangalia kwenye msimamo wao wa ligi ya kule Afrika Kusini kuna timu 16 yenyewe inashika nafasi ya 14. Na Young Africa kwa hapa Tanzania ndio inaongoza na iko mbioni kabisa kutoa ubingwa. Lakini hao Marumo Gallants tusiwabeze sana, kwa sababu katika kundi lao wakati wa kuingia robo finali waliongoza kundi lao, na kundi lao umeona limetoa timu mbili katika nusu finali, kwa sababu Marumo Gallants aliongoza kundi, wa pili alikuwa ni USM Alger. USM Alger yeye alienda kucheza robo finali pamoja na FAR Rabat ya kule Morocco na akamtoa. Kwa hiyo umeona kundi lao zile timu mbili zilizoshika wa kwanza na wa pili zimeingia nusu finali. Ukitofautisha na Yanga, Yanga iliongoza kundi lao, lakini yule aliyeshika namba 2 Monastir wale wa Tunisia wametolewa juzi na ASEC. Ya, kwa hiyo tunaona na wao South Africa tunaona mpira wao sasa hivi wenyewe umebadilika, kwa sababu South Africa wameingiza timu mbili, au Marumo Gallants nusu finali ya shirikisho pamoja na Mamelodi Sundowns wenyewe wameingia nusu finali ya kicha kombe la mabingwa Afrika. Kwa hiyo Yanga wajipange. Na juzi nilimsikia rais wa Yanga Engineer Hersi akiomba mamlaka za soka hasa TFF ugumu wa ratiba, kwa sababu najua Yanga anacheza mechi kesho na kesho kutwa tarehe 4 na Singida mechi ya ligi, then atakaa pale pale uwanja wa Liti Singida, anasubiri tarehe 7 atacheza nusu finali ya FA, then tarehe 10 anacheza mechi ya mkondo wa kwanza hapa hapa dhidi ya Marumo Gallants. Alikuwa akiomba TFF iangalie namna ya kusqueeze ratiba yao. Ya, kwa sababu sisi kama taifa sasa ni kuona tunachelewa kuona Yanga inafanya vizuri. Ya, lakini kama hakuna ugumu wote kwa mamlaka ingeweza kuliconsider ile ombi la Yanga, lakini hakuna, si lazima sana, kwa sababu vigezo vya FIFA wanasema mechi baada ya mechi ni ndani ya masaa 72. Ya, na huo muda upo. Kwa hiyo TFF ni wataangalia wenyewe ratiba yao pamoja na bodi ya ligi, lakini ni ombi zuri ambao wametoa Hersi kwamba timu ipate nafasi ya kujipanga. Kwa hiyo kama TFF watalizia itakuwa ni vizuri zaidi. Yanga wakicheza mechi moja tu ya ligi labda kesho kutwa, then wakapewa nafasi ya kujiandaa na hiyo mechi. Ya, kwa sababu sasa hivi tunaongelea utaifa kwanza. Kwa hiyo all in all, naamini wachezaji Bakari Nondo Mwamnyeto kocha waliongea wakasema kwamba haya matokeo hawafanye wabweteke kujiona kwamba bora kuliko watu wengine. Kwa hiyo wenyewe wataendelea kujipanga, atarudi viwanja vya mazoezi, na nilipenda kocha Nabi alisema kwamba kuna mambo mengi aliyaona yatokea kwenye mechi ya juzi na ataenda kuyarekebisha kwenye mechi ya nusu fainali. Unajua mashindano haya kadri tunavyozidi kwenda mbele ndio ugumu wa mashindano unaongezeka. Kwa hiyo nadhani wajipange, lakini na imani kwa watafanikiwa. Kwa hiyo tunazidi kuombea kama Watanzania. Nasema tu Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Dar es Salaam Afrika.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.